Wa Lokoma TV pamoja na Bona TV tuko na Irene. Dada mwenye uzuri wake, mimi napendaga nikimuona kwa sababu yani ukimtazama rangi yake na jinsi alivyo, mashallah, Mungu kaumba mama kazaa.
Alhamdulillah.
Hongera kwa uzuri huu.
Asante, alhamdulillah.
Uzuri umefuata kwa nani?
Kwa Mungu, mimi wanasema kila kiumbe kimeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo hata nikisema mama, mama kaumbwa kwa mfano wa Mungu. Nikisema baba, baba pia kaumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo mimi nitaenda kwa babu yangu Mungu, baba yangu Mungu, mama yangu Mungu.
Mungu. Sasa hongera kwa kitu kikubwa ambacho umekifanya leo, umetuletea tamthilia mpya Siri.
Ndio.
Watu wengi wanataka kufahamu humu ndani kuna siri gani ambazo zimeendelea.
Asante sana. Siri ni nyingi sana, hasa hasa katika upande wa maisha ya kawaida ambao uhalisia wa siri hizi umebebwa na wasanii walioiwakilisha siri au waliocheza siri. Kuna urafiki, kuna uadui, kuna mapenzi na vingine vingi ambavyo vipo kwa binadamu wa kawaida na katika jamii zetu, na kwa kupitia siri vimeonekana vikifichwa kwa kila mmoja wetu kulingana na uhusika wake. Ndio.
Irene Paul labda naye pia kuna character yoyote ambaye ameicheza humu ndani katika Siri?
Irene Paul ndio main character katika Siri.
Wow. Amecheza kama nani kwa mtu asiye labda ambaye hajabahatika kuona hata teaser?
Naitwa Irene Paul, lakini katika Siri najulikana kwa jina la Sofia.
Sasa Sofia ni nani katika Siri?
Sofia ni msichana ambaye sitaki kumsema sana, mtamuona, ila ni msichana ambaye amepitia misukosuko mingi sana kama binti wa kike katika kupigania maisha yake ya kila siku, kuanzia katika ngazi ya kifamilia, ngazi ya urafiki, katika utafutaji wake kila siku. Kama tunavyojua wasichana wengi tunapitiaga hustles nyingi sana mpaka kuwa sisi. Kwa hivyo Sofia ni kati ya watu ambao wanawakilisha wasichana au mabinti wengi walioko hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, wote wanaopigania ndoto zao kwa namna moja ama nyingine, amewagusa nafasi zao.
Nini kilikusukuma na ukasema huu ni muda wangu sasa na mimi kutengeneza tamthilia yangu, baada ya kushirikishwa na watu wengine, maproducer wengine, na ukasema kwamba huu ni muda wangu? Uliona nini au nini kilikusukuma?
Nafikiri kwanza kabisa nianze na karne inayoendelea sasa hivi. Wote tunajua wanawake wana nafasi kubwa sasa hivi, ni kama ni milenia ya wanawake hivi hata duniani. Wanawake wanafanya mambo makubwa, wanawake wanafanya mambo mazuri. Tanzania yenyewe tuna Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye she's the role model, kwamba anafanya mambo makuu makubwa. Katika baraza lake la mawaziri, wabunge na viongozi, tunaona kabisa kuna msukumo na role models mbalimbali ambao wanasukuma binti wa kike kufanya mambo makubwa, na hiyo ndio chanzo kwamba imefika wakati nikajiona nimekuwa na mimi ninaweza, kama fulani ameweza, kwa nini nishindwe? Pili, katika tamthilia, katika sanaa yetu kuna wanawake ambao wanafanya mambo mazuri, wanawake kama kina Lamata, kina Johari, kina Neema, wote hawa ni role models wa wanawake wengi katika tasnia, sio mimi peke yangu. Msichana yote ambaye yuko katika tasnia atatamani kuwa kama wao. Kwa hiyo mimi na mimi pia walinivutia, na muda ulipofika nikafuata ndoto zangu. Yes.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba Irene kuna fursa ameiona, huenda kwamba kuna ameona wenzie kuna maendeleo ameyapata, kuwa labda kuanzisha tamthilia zao, na ndio maana na yeye pia ameamua kufanya kitu kama hiki.
Hakuna mtu ambaye anafanya kazi bila kuona maendeleo. Ukiona mtu anafanya kazi ambayo hailipi, basi ujue hiyo kazi haina faida.
Kabisa.
So katika sanaa kama mwigizaji, of course, ni kazi ambayo imeshanilipa muda mrefu. Lakini kama nilivyosema, inafikia muda unakuwa. Ndio maana hata shuleni unatoka sekondari, unaingia chuo, unatoka chuo, unaingia PhD, huridhiki, unaingia masters, hata kazini nako unapewa cheo fulani, unaacha kufanya kazi, unarudi shule kwa ajili ya maslahi.
Kabisa.
Kwa hiyo sio mbaya kama ni kwa ajili ya maslahi, si dhambi eti.
Si dhambi. Okay, wakati unazungumza pale uliongea kauli moja ukasema kwamba kuna changamoto wewe ulikuwa uzifahamu ambazo maproducer walikuwa wanapitia, ukaomba msamaha baadhi ya maproducer. Je, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika kazi yako hii ya Siri?
Nilianza uigizaji katika umri wa kujitafuta.
Kabisa.
Wengi wanasema umri mdogo. Umenielewa? Mwaka 2010, miaka 10 iliyopita.
Kabisa.
Kipindi kile nilikuwa na utoto, ujana, maji ya moto.
Kwa hiyo sikuwa nachukulia kazi serious kivile, hasa hasa inapokuja swala la kwamba nimeshafika sehemu fulani katika tasnia. Kwa hiyo nilikuwa katika watu ambao ni wasumbufu. Ni wasumbufu sana. Napenda sana kuwa muwazi. Nimeshawasumbua watu katika kazi, tumeshazinguana, umenielewa, kimaslahi pia.
Okay.
Nimeshazira kazi za watu, nimeshachelewa location. Mengi ambayo kwa njia moja ama nyingine zilimkwaza au kumfanya producer wa kipindi hicho akwame katika kupeleka kazi yake kwa wakati au kumkwaza tu katika hali ya kibinadamu. Sasa baada ya kuwa producer, nakwambia hata katika wanawake huwezi kujua mama anachopitia mpaka atakapokuwa mama. Leo hii mimi ni producer.
Sasa.
Kivumbi.
Na jasho. Unakutana na mazito.
Nimeshalia ndugu yangu, nimeshalia, nimeshazira, nimeshalaani, yani hakuna maneno ambayo sijayatoa, Mungu ndo anajua. Na ndio maana leo nilipopata nafasi niliwapongeza wale ambao wanajuhudi hasa katika time keeping, kwa sababu nimekuja kugundua thamani ya muda katika production. Na vile vile nimewaomba msamaha wale ambao niliwakwaza nilipowachelewesha kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu sasa nimegundua waliokuwa nayaongea.
Irene, najua wanawake mnapitia changamoto nyingi sana katika utafutaji. Ilishafikia stage labda boss au director anakuhitaji utoe rushwa wa ngono ili aweze kukupa kazi katika upambanaji wako?
Binafsi siwezi kusema ndio au siwezi kukataa. Hilo swala lipo katika tasnia na nimelishuhudia kwa macho. Kwa mimi hapa haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu niliingia katika tasnia nikiwa najielewa. Umenielewa? Nilikuwa ninajua ninachokitaka, nilikuwa ninajua nina nini. Na hata mfumo wa nyumbani kwetu niliokuzwa nao ulikuwa umenitayarisha kupambana na dunia fulani hivi nikiwa kama mtoto wa kike. Kwa hiyo haikuwa ni ngumu sana kwangu, na ndio maana ilikuwa ni rahisi kwa mimi kupenya viunzi vingi kwa muda mfupi.
Ulikuwa unasema wewe ulikuwa ni mkorofi. Situation kama hizi ulikuwa unaziendo vipi?
Bado mkorofi.
Kwa sababu bado ni mkorofi mpaka leo. Sawa. Situation kama hizi ulikuwa unaziendo vipi? Mtu anakuhitaji na unaona hisi kwamba hili ni tusu langu. Je, ulikuwa unaendo vipi hiyo situation kwamba da namkataa mshikaji lakini kuna kitu nakikosa hapa?
Katika kazi ambazo nilikuwa ninazikataa nyingi ilikuwa ni sababu ya maslahi, ni kazi ambazo ninaziangalia. Ukorofi wangu haujagi bure.
Okay.
Niamini mimi. Ukinizingua katika malipo tutazinguana, naacha kazi yako naondoka. Kwa sababu sisi nikafanya kazi bure. Kama ninamaliza kazi yako natakiwa nimalizie changu. Kama unimalizie tunazinguana. Mimi ni Mchaga baba.
Yeah.
Arif.
Unatafuta umetumwa pesa.
Kwa mimi ni ile mambo ambayo imenyooka.
Imenyooka.
Hii mambo imeenda hivi, hii kitu sielewi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukorofi wangu hauko ukorofi mbaya au wa kuharibu. Na hata katika kuchelewa pia. Of course. Tuendelee swali lingine.
Okay, mimi ningependa na ningetaka kufahamu kwamba Irene ni msanii wa muda mrefu, lakini mpaka leo hatuoni skendo yoyote kuhusiana na wewe.
Ndio.
Umekuwa ni msanii wa kitofauti kabisa. Je, nini hasa siri ya mafanikio?
Hamna siri ya mafanikio. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Napendaga kusema mara nyingi vile vinavyoonekana mara nyingi watu wameamua kuvionyesha. Yamkini kuna watu wanafanya matukio makubwa zaidi ya hayo mnayoyaona. Lakini watu wameweka tu mstari kwamba hapa nitataka kionekane, hiki sitotaka kionekane. Na nafikiri mimi ni kati ya watu wao kwamba nimeweka mstari mwembamba kati ya kazi yangu na maisha yangu binafsi. Umenielewa eh? Kwa hiyo inapokuja katika swala la kazi, kama nilivyosema mara ya kwanza, Watanzania walinikubali kikazi. Kwa hiyo sikuwa naona haja ya kuwaletea vitu vingine mara skendo wakati walishanikubali kikazi. Kwa hiyo na mimi nikabakia hivyo hivyo. Waliponipatia brand nikapita nayo.
Ni ndoa ambayo unayo ndo imekusababishia haya kusema kwamba kutofanya haya mambo mengine, au ni wewe mwenyewe tu uliamua kwamba okay fine, mimi nasimama kama Irene na nitasimama kama mke wa mtu?
Nafikiri vyote, mimi kuwa hapa au mwanamke yoyote mpaka kuwa hapo alipo, nafikiri hata mwenzi wake ni mtu ambaye anasaidia kwa asilimia kubwa sana.
Kabisa.
Mimi kama mama ni sababu nyingine, kwa sababu naiwaza kesho yangu. Nataka nifikie sehemu ambayo mtoto wangu wa kike anaweza akataka kuingia katika sanaa nikamsupport. Sio kwa sababu ya soko ninavyoliona, ila kwa sababu ya mimi nilivyoishi, nikijua kwamba nikimfundisha ataweza kupita katika njia salama na akawa salama katika tasnia yetu.
Sawa sawa. Wewe ni mtu ambaye unapenda sana masuala ya urembo.
Ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia hasa katika masuala yako wewe ya kujiweka sop sop?
Vyovyote utakavyoamua kubadilika, kujiwekea, usisahau kuwa wewe. Yaani usijibadilishe sana mpaka ukitokea hivi mtu anasema he.
Huyu naye
Ushawahi kwenda kuwahi kuwaza kwenda Mloganzila?
kweli?
Naomba nikiri. Swala la Mloganzila sidhani kama ni swala baya. Tena kwa teknolojia ya sasa hivi, kwa maisha yanavyoenda, wanawake tunapitia mambo mengi, tunajifungua, tunashindwa kula kwa afya, na hata ukila kwa afya kuna mengine yanashindikana. Mloganzila sio dhambi. Ni sehemu mojawapo ya self love. Umenielewa? Ni sawa sawa na mtu ambaye anaenda gym. Kashindwa kwenda gym kaenda Mloganzila. Tatizo liko wapi? Kashindwa kunywa maji, kanywa juice. Tatizo liko wapi? Na ninaamini kwamba watu wengi wanaopinga kwenda Mloganzila hela hazijawapitia.
Okay.
Wakipata hela, hakuna asiyetaka shepu nzuri bwana.
Ukipata nafasi sasa hivi ya kupewa hata bure tu kwamba fursa kwenda pale Mloganzila, nini ambacho utaenda kukiongeza ama kukipunguza katika mwili wako?
Kwa kuwa umetaja hiyo hospitali ningekujibu, lakini mwanasheria wangu yuko mbali na mimi niko Tanzania.
Sawa, tumeweza kuona wasichana wengi maarufu wamefanya plastic surgery. Yupi ambaye wewe kidogo muonekano wake umekuvutia hata akakushawishi?
Kwa plastic surgery kiukweli, ukiniuliza mimi, ambaye yuko very natural, sio lazima Tanzania, nafikiri Tanasha Donna.
Tanasha.
I think she's more of natural. Yani hata shape yake ameitengeneza imekuwa natural sana. Proportion imeendana na miguu. Unajua kuna wengine unakuta miguu miembamba. Alafu
Kalio hilo.
mimi nasema tu. Umenielewa eh? Au mwingine unakuta yuko tofauti sana na yule ambaye tumeshamzoea. So inakuwa kuna utofauti mkubwa sana wa before and after. But mtu kama Tanasha Donna, I think ni ile ya juu juu, casual tu tunasema. Yaani kama umaanishi lakini unamaanisha hivyo yani.
Bwana, tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.